Yuboxtv.
Nanga ni mzee aliyeathirika. Tulikutwa na mafuriko ndani ya nyumba. Wakati huo huo tulikuwa tukijitahidi kujiokoa, lakini haikuwezekana. Mara ya kwanza mafuriko ilipokuja, ikaja kupiga mlango, ikaja mpaka ndani, alafu ikamkamata mama miguu na miguu. Alipokamatwa na miguu, mimi akaniambia nisaidie. Sasa nikamfuta mara ya kwanza, nikamtoa. Mara ya pili, nilipotoa mara ya pili, ikarudi mafuriko ikanipiga. Wakati bado niko kwenye jitihada ya kumuokoa mama, mimi akanikuta, ikanirusha juu ya mama mpaka ikanipitiliza mbele yake, nikakuta nchi kavu. Basi hapo nikaja kukimbia, nikamwacha mama pale pale palipokamatwa. Sasa baadaye matokeo sijajua, mimi nikaja kujiokoa mpaka wakati mwingine tukaja kurudi, lakini hatukumuona mama. Tulikuwa wawili, mimi na mama, lakini watoto walikuwa wako kwenye nyumba nyingine, nyumba ya mifugo. Watoto wote wamenusurika. Hadi tunaomba serikali nisaidie, kwa sababu sisi vitu vingi sana vimechukuliwa na maji, mifugo, vitanda, hata na nyumba zenyewe, nyumba mbili zilichukuliwa na vyombo vilivyomo ndani, mahindi, mbegu, mahindi ya kula, yote yamechukuliwa. Mahindi yalikuwa gunia 13. Hapa mnavyoona ni matope yaliyotoka huko mlimani, ilisomba nyumba za watu kutoka pale juu, ikasogeza hapa, ikaja kutua hapa, nyumba zikaja kutua hapa kutokana na kuzuiliwa na maji, alafu kulingana na jinsi tope ilivyopungua nguvu. Kwa hiyo hapa ndio maana itakwama hapa. Ingelikuwa na nguvu hata ingezoa hata chini kabisa. Linusurika kutokana na nguvu ya tope ilipopungua. Kwa hiyo si mnaona jinsi ilivyopitiliza hapa, ili nguvu ilipitiliza kwa huku kwa sababu ya mkondo ulio rahisi kupitia maji.
Nyumba yangu ya kuishi iko hapa tu, lakini nyumba ya biashara iko hapa ambayo imechukuliwa sasa hivi, ishabomolewa, ambayo ina chumba tatu, ina chumba tano. Kuna wapangaji kule, lakini mmoja tu aliathirika miguu, miguu yake haijakatika ila ameumia. Wengine wanaenda kufanya biashara, wanaenda manyumbani. Kwa sasa hivi ni eneo wala hata nilikojenga si hatuwezi kujua.
Kwa hiyo ambako kumeathirika ni nyumbani unakoishi ama ni kwenye biashara?
Kwenye biashara ndio nyumba ndio imezuiliwa.
Kwenye biashara.
Hata siitambui, ninaona ni mawe tu. Mahali nilikojenga hata sijui. Imekusanywa tu hapo kwenye maeneo haya ndio imerundikwa hapo.
Na wewe unapoishi na hapa ni wapi? Kuna mbali gani? Na baada ya kupata hizi taarifa labda ni hali ilikuwaje siku ya tukio kama unakumbuka?
Yaani siku ya tukio ndio tulikimbia kimbia tukaona nyumba imezuiliwa, hamna manyumba. Yaani tuligaragara tu, tulishindwa hata kupita kwenye hii korongo ya upande huo. Kuna korongo. Sasa huwezi kupita. Baada ya maji kupungua, udongo kupungua, ndio watu tukaanza kupita pita. Tukajaribu kupita pita, tukaona manyumba zimezuiliwa. Hamna nyumba hata. Basi tukaona ni hivyo tu, tukatulia. Oh, Mungu wangu. Mahala pale hapakubaliki jamani. Hapakubaliki. Hata kama kuna serikali itafanya namna yote watupatie mahali ili tusogee, tupate mahali petu pa kujenga. Ilikuwa ni vitega uchumi tu tumejenga kwa ajili ya vitega uchumi ili watoto tuwasomeshe watoto wetu, tupate matumizi. Tunakaa nyumba nyingine ambaye wala hatujajenga, ila hii ya huku ndio tumejitahidi tu kujenga kwa kuwa tumepata eneo. Eneo langu tena ni la kununua.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.